Kwani wewe unasikia vibaya nikienda kwa kina King'ori pia wewe Suzie?
Hakuniambia. Sasa ninasikia vibaya kwa nini? Hata siwezi, nilikuambia, in fact hata nilimwambia, sijui kama uliona.
Mtu akiomba msamaha anafaa kuomba aje kama ameangalia saidi gani? Juu nimekuomba msamaha na wewe utaki.
Ongea vile unataka kuongea.
We, leo sitaki mambo mingi na wewe. We, leo ninakuona na mimi sitaki mapresha. We, Mage.
Penye unaelekea nimeona.
Oh yeah.
Eh?
Mage.
Penye naona inaelekea.
Chunga sana, usikuje umeinama kama unalia. Chunga.
Nauliza, nitaomba msamaha kama nimeangalia na saidi gani? Wacha niangalie.
Msamaha umesamehewa.
Suzie nimeona. Na kama yeye anataka turudiane na King'ori, yeye ndio watarudiana na yeye, si mimi.
Suzie, juu leo sitaki kutoka fujo. Tunaenda kazi. Wacha leo wajitawale. Maisha ni yake. Unaona kama tunashikilia na yeye. Lakini wacha nikuambie, juu utaenda. Mimi hakuna chenye unanipeaga. Utarudi, ukirudi hapa utakanyaga kubwa kubwa. Unasikia sasa venye unaongea? Jitawale kabisa. So, maneno ya mwisho. Mimi ndio siongei sana. Si umesikia venye amejitawala leo? Sitaki kutoa fujo leo.
Hata mimi naona kama ni Mage mwingine, sioni kama ni mwenye ninajua. Wewe unajua sasa mpaka sasa hata nimeshindwa mimi niko upande gani.
Hadi amesema yeye ni mtu mkubwa.
Hata si vibaya, ni mtu mkubwa cause mtu akifikisha 18 ako na ID. Sasa huyo unajua hata kama ni kukosea jela tu atafungwa tu.
Lakini swali yangu ni je, tuko hapa, si ndio? Eh?
Nimekosea nani?
Hadi kuambia mahali, wachana mimi ni maisha, niko na maisha yangu, si ndio? Eh? Atoke na ni msichana. Hataki kuambia mahali ametoka. Eh? Akienda apata ubaya, ona, akienda apata ubaya, simesikia venye amejisemea yeye mwenyewe.
Hiyo ndio ile maisha anakaanga sasa, ati anatoka tu anaenda.
Na hiyo siku nilitoka na mama alijua nimeenda. Sio kila kitu. Wewe ni mwanaume, mama ni mwanamke kama mimi. Sio kila kitu yenye mimi nitakuwa nakuambia wewe nitaambia mama. Mimi sitaki kuongea vibaya leo.
Wah, kai. We, so
Inaitwa maisha.
ni life na kila mtu ako na yake, but we hii sasa imekuwa ngumu kama kuliendwa mpaka hata na siwezi ambiwa, but anyway siwezi shindania sana.
Sasa wacha tufanye hivi.
Unajua ni bwana yake na ni baba ya mtoto wake.
Ex wangu.
Hata muite venye utakuwa kumuita.
Ex wangu si bwana yangu.
Eh? Hata ukisikia utamuita kasuku, kasuku wako, hatuna shida. Hata kama ni mtungi yako hatuna shida. Eh? Ni ex wako, sijui unamuita aje.
Mage, hebu niambie mbele ya brother yako, niachane na maisha yako kwanza.
Uwasani na maisha yangu juu wenyewe uliingilia. Si uliingilia maisha yangu? Uliingilia. Huyu ndiye ataachana na maisha yangu.
Lakini sasa kama unaweza fanya kitu kama hiyo na uwezi, ningekuwa na shida gani hata ungeniambia?
Nimekwambia, nilikupigia simu ukuja nikikuambia. Pia hata kuna mengi hata siwezi kuambilia kwa kamera ama kukuambilia mbele ya huyu. Lakini kwa nini yeye anataka kukuambia?
Juu unajifanya mzuri kwa Suzie.
Mimi si mzuri na kuanga mbaya.
Alafu uende tao tena uharibike. Ulete pale mapresha hapa.
Hiyo siku nilikuwa nimeharibika. Hiyo siku nilikuwa nimeharibika nikiwa town side nitaenda niharibike.
Lakini sasa Suzie nauliza. Ndio watema shughuli wako waise. Nauliza, unasema King'ori alikuwa anamtesa, si ndio? Hakwambia mahali. Arudi hapa na mashida. Eh? Kwani unataka kuwa mama? Wewe usiniletee. So Suzie tumefanya hivi. Wacha mahali akikuja mimi nitamwambia ulikuwa hapa. Na juu umesikia venye leo amejitawala. Eh? Hata mimi nitakuja niambie mama, wacha mtaenda yeye next time, si ndio?
Ama maybe hata Madhi kwenda alijua nitakuja, maybe alikuwa anajua venye kunaendelea, ndio sababu akaenda nisimpate.
Madhe ameenda wapi kwanza? Madhe tumekuwa na yeye hapa shamba.
Hiyo ni secret yangu na yeye.
Nimeenda kuoga. Madhe ameenda wapi?
Hiyo ni secret yangu na yeye. Nimekwambia kuna vitu mingi siwezi kuambia yenye tunafanyaga na mama yako.
Kwa hivyo madhe alikuwa anajua Suzie anakuja.
Aliniambia lakini alipigiwa simu asubuhi tukiwa na tata huko kwa saba akakimbia.
Kwa hivyo madhe hakukusanya.
Najua pahali alienda na siwezi kuambia.
Okay. Leo jipiga kifua.
Lakini unajua Dennis hata akimpigia simu si atamwambia tu, anaweza ficha Dennis kweli mahali ameenda.
Anaweza.
Wanaweza? Okay.
Mage leo, eh?
Sitaki leo mambo mingi.
Leo ni nini umewaka hivyo? Ni nini jo mioto iko juu hivyo? Hawa mapresha.
Juu nimeona anakuaga amenikalia. Na Sikalii tena.
Ile kitu kubwa amekosea tu ni kuniambia, nikuuliza tu kama uliniambia ulikuwa.
Na ni mimi nilikuwa nataka kubreak hiyo nini nikuambie.
Kwa breaking news. Na jana mmekuwa pamoja.
Nilisahau na si nimemuomba msamaha.
Eh?
Unaweza sahau kitu kubwa hivyo surely?
Juu nilikuwa nataka kukwambia hadi zingine za siri, lakini si alikuwa kwa kina King'ori akalala, si akwambie basi.
Sawa, endelea kujifanya Deputy Jesus hapa.
Kai Jesu.
Eh, Deputy Jesus.
Magi, gai.
Eh? Na mkifika hapa, mkiwa na Suzy hapa, mnalia machozi ya dudu.
Eh?
Eh, endeleeni. Eh?
Unajua sasa mimi sasa hata sijui niko wapi.
Wacha maadhi akuje, mambo yao sasa nimeachana na yao. Eh? Sasa vile amejifanya. Mambo yao nimeachana nayo.
Na wacha kuingilia maneno yangu na Suzy.
Eh, Suzy? Maneno yake nimeachana nayo, ni sister yangu sikatai. Ameona kama namsaidia, eh? Degune.
Maneno yangu na Suzy achana nayo.
Eh?
Maneno yangu na Suzy achana nayo.
Lakini unajua kuna kitu moja siwezi epuka.
Sasa
Unajua sasa nikikubeba hata ikuwe kitu imehappen na uko kwa mikono yangu, nani ataulizwa ama nitaambia nani?
ni mimi utaambia. Ni mimi utaambia.
Si kwanza ni brother yako na mama yako watajua Magi tu kusema ukweli, nitatafutilia nani na uko wa familia yenu nimwambie venye kunaendelea. Surely
Na si huyu mama yangu.
Okay, sawa.
huyu ni brother yako.
Pia wewe naona uko pamoja na yeye.
Sasa kukua pamoja na yeye ni aje? Kukua pamoja na yeye ni aje?
Kama angekuwa pamoja na mimi ningekuwa nimemfukuza kitabu, lakini leo sitaki drama. Najua umeona unanisaidia sana. Leo umejitawala. Ukiwa leo wewe na hinya.
Sinaga nguvu.
We can see you.
Sinaga.
We can see you. So, juu ya time.
Acha kwanza venye hizo mambo ameniambia hawezi sema kwa kamera. Acha kwanza tuwe na time na yeye kwanza, at least tuongee nijue roho yake.
Lakini tu nihakikisha ule
Ah, siwezi enda na yeye in fact.
sawa.
Hiyo sitaki kung'ang'ana. Kwanza nitawapatia time, hata kama ni Mathe akuje muongee, nyinyi mtaniambia venye kuko.
Sawa.
Kwa si lazima hata nimbebe in fact. Hata anaweza tafutiwa kitu awe anafanya. Yeah. Sio ati ni lazima nimbebe cha nguvu. Sina hiyo, sina hiyo.
No.
Hata ukisikia nilikuwa ninasema nilikuwa na pressure hivyo cause. Sasa unajua sikuwa nimejua na hakuwa ameniambia kenye kinaendelea. Si nimejua saa hii mpaka alikuwa kwa kina King'ori na hakuniambia.
Na kwani wewe unasikia vibaya nikienda kwa kina King'ori pia wewe Suzy?
Sasa ninasikia vibaya kwa nini? Hata siwezi, nilikuambia in fact hata nilimwambia sijui kama uliona.
Mtu akiomba msamaha anafaa kuomba aje kama ameangalia side gani? Juu nimekuomba msamaha na wewe utaki.
Ongea vile unataka kuongea.
Wewe, leo sitaki mambo mingi na wewe. Wewe, leo ninakuona na mimi sitaki mapresha. Wewe, Mage.
Vile inaelekea nimeona.
Oh yeah, Mage.
Vile naona inaelekea.
Chunga sana, usikuje umeinama kama unalia. Chunga.
Nauliza, nitaomba msamaha kama nimeangalia na side gani? Wacha niangalie.
Msamaha umesamehewa.
Suzy, nimeomba msamaha. Suzy, nimeomba msamaha juu nilikosa kukuambia nikienda kwa kina King'ori.
Na Junior wewe umetumia hiyo maji.
Hebu hata hiyo upuzi uko nayo, rudi na huku ama kwanza nikugonge mbele ya kamera. Sasa ni nini?
Na juu wewe uko na hiyo maji.
Ni nini umekuwa na kichwa ngumu hivyo? Kwani ulipewa nini na King'ori ama alikuahidia nini?
Ama Juliana ako na gari.
Kwanza aliniambia alikuwa amekuja na kigari kikubwa na shopping. Hiyo ninaona nikijaribu kumuuliza King'ori amenunua gari na miezi 3 surely ameandikwa tu kwa hiyo kampuni. Najaribu kumuelezea namwambia maybe ni zile gari huwa wanapeleka nazo watu kuona mashamba zenye wanauza. Ananiambia hapana, labda ni yake. Sina shida, huyo bwana yake akitajirika. But kwangu nilimwambia in fact kukikua kwa hii dunia kuna wanaume wengine ikuwe tu imebaki King'ori, nitakaa hivyo ama Mungu aniumbie mwingine. So mi siwezi ona wivu. In fact hata kama angekuchukua kuchukua wakati silikuwa ninakwambia hata ukiwa kwangu, akikuja kwa njia mzuri, aniambie nataka bibi yangu na mtoto wangu, awaweke maisha mazuri. Shida yangu ni nini Dennis, kusema ukweli? Hakuna mahali niweza peleka Mage mimi. Mimi sio bwana ati kuna wakati nitakuja nimuoe. Nilikuwa tu nataka kumshikilia nimsaidie, ajiinue, aweze kushikilia maisha ya mtoto wake. Hiyo tu. Sina issue ingine mimi na Mage.
Mambo ya Mage.
Lakini sasa naona tu anafanya mambo ya kuwe mazito, ya kuwe tu mazito. Sasa kumuuliza tu, kuniambia tu hivyo umeniambia sasa inafanya akuwe na pressure hivyo.
Sina pesa mimi.
Cause Deno angekuwa ameuliza vizuri sana. Alikuambia hata tarehe 1 alienda kwa kina King'ori na akalala.
Na leo sitaki kutoa fujo, na sitaki kutoa fujo.
Sina pesa na nimesema.
Sasa Mage ni anaonekana leo ni ako na mapresha. Sijui ni nini. Kwani kuli happen? Hebu hiyo utanipatia, utaniambia. Na in fact ukisikia hautaniambia sina shida by the way. Sina shida, ninakupenda tu venye uko. Na upendo yenye ninakupenda nao hautaisha ati kwa sababu ya anything. Hata mkirudiana na King'ori mimi, uniambie tu kuna kitu nataka kufanya, mi sina shida. Endeleeni na life yenu. Hiyo ni furaha yangu. In fact hata mi sio kufurahi, huwa ninafurahi ati sina mzee.
Nikimpata nitamshika vizuri sana. Na King'ori akikubembeleza tu na akiri makosa yake tu na umsamehe, sina shida, warudiane. Kwani makosa iko wapi? Hakuna makosa yoyote tafadhali.
Ni sawa basi.
Leo amefanya kitu inaitwa demagogue. Kutoa drama kabisa mbele ya Suzy.
Mtu alifikaga class 2 na mtu
Kaega ya gandira jiro deru.
Mtu alifikaga class 2 alafu anaongea English mbele ya watu.
Eh? Eh? Oh, nilipea class 2.
Mage uko na matusi.
Kweli wacha tuiite ukweli.
Ati?
Hata mimi ndio niko zaidi nilifikaga. Yeye alifikaga class 2. Na unasikia anaongea English.
Class 2.
Uko sure si matusi uko nayo?
Hata vitu zenye anaongea najua, simuulize father God ni nini.
Eh.
Kumewaka guy viewers we.
Suzy.
Hey, leo
Ni vile nasikia amenifika hivi.
Suzy.
Asidagi akiniingilia.
Wacha mimi niende. Leo siku nataka drama.
Sawa.
Eh? Leo niko na amani. Lakini akiniforce. Eh? Mage. Usione kama uko mkubwa vile. Naweza kuachilia uende. Hata hunisaidii. Hakuna kitu unasaidia kwa maisha yangu. Sio tunajaribu kukumbembeleza. Lakini naona kama umenisaidia.
leo kumewaka.
Mimi hakuna mtu ananibeba.
Wacha mimi niende kazi.
Sawa.
Eh?
Bye.
Mimi naomba niwachie kamera. Suzy, wewe ukienda uende salama.
Sawa sawa Deno, at least nimefurahi.
Lakini usiende na yeye.
Siwezi enda na yeye, in fact siwezi mbeba cha nguvu by the way.
Lakini baadaye akikuja, you can change mind. Sinaona leo venye ametoa. Na hii video nitakuja kuonyesha baadaye. Eh?
Umuonyeshe at least ajue venye kuko, hata yeye na aelewe vizuri because
Umuthi uganitwo tu. Umuthi uganitwo tu.
Ninjoka sianda, ninjoka sianda.
leo tuachane na yeye.
Nataka kuamsha pressure yangu.
Ninjoka sianda.
Acha niachane na yeye.
Sawa sawa, asante, nimeshukuru.
Sinasikia? Ni joka siada. Haya, kwa heri.
Sawa sawa, ukuwe na wakati mzuri.
Eh, bye.
Haya.
Asije akikwambia ubaya yangu, anasidaga akinifuatilia maisha yangu ama anatakaga kunioa. Sijawahi jua.
Brother yako hawezi kukuoa, that is one thing.
Na si aniasirie basi. Yeye nani anafuatiliaga maisha yake na huko? Sasa nikikwambia vitu zenye anafanya, si hata najua mwenye anakuaga urafiki na yeye.
Sasa si ni brother yako. Sasa kwani si ni mkubwa, hata akiwa na msichana kwani kuna shida?
Mimi sasa niona nikiingilia maisha yake. Hata mimi ni mkubwa sana na maisha yake.
Hata imagine, hata sijaona, ameniuliza tu kama uliniambia ulikuwa kwa kina King'ori.
Na wewe kwa nini unakasirika na nimekwambia pole hadi kama nimeangalia na
Mimi nimekasirika. Mimi unaona kama nimekasirika? Mimi in fact hata siwezi feel. Kenya tu naweza feel ni kusikia King'ori anakucheza tena. Hiyo ndio inaweza nimaliza.
Hakuna mwanaume mzuri kwa hii dunia.
Oh, wow. Haya, hey, umejua hivyo. Oh, Mage, congrats. Hey, by the way, hakuna mzuri.
Si wote wanafanana.
Jesus. Wow. Ai, na ni vizuri.
Hingũra fungua hapa.
Na ni vizuri yaki kujua hivi ati wow, mnasikia viewers, Mage ameniambia leo kutoka kwa roho yake ati hakuna mwanaume nzuri kwa hii dunia.
Eh, eh, na ya gũthambia ikifika minja
Aki na ni kweli hakuna, but Mage, kai.
nerora ũguo ũkauga ĩ Ngai witũ ũrĩ igũrũ na Ngai witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ akaruta ngũbia.
Haya, ni sawa, hakuna mwanaume mzuri kwa hii dunia. Na ni poa by the way. Na staki. Sawa.
Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩwĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ.
So mi sioni tuendelee sana. Nataka tufike hapo mimi. So niwapatie tu time, sitachoka, niwapatie tu time nione venye mambo itakuwa. So mama yake akikuja, Dennis amenipromise wataongea, watajadiliana, na mi sina shida, nitaendelea tu kungoja.
Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na hingo ciothe.
But leo haka kasichana nasikia kameni disappoint kidogo. But anyway, furaha yake ni furaha yangu. Kama mimi naweza kusikia wamerudiana na King'ori, hata nisikie tu amekuja kumchukua kwa njia nzuri, lakini asimrudishe Misri mahali alikuwa amempeleka.
Na ngahoya inyuothe ndahũra ĩ
Unasikia? Hiyo tu ndio huwa ninajali, hakuna kitu ingine. Mage siwezi sikia wivu kwa sababu umerudiana na King'ori, tafadhali.
ũ ũkore ũkore ũguo ndĩna ki ndũrona ũrĩa ndathi kĩgũa gũkũ
Please. So kukusaidia kwangu haikuwa after anything. Sawa sawa. So usinibebe hivyo tafadhali.
Ninakuomba tu.
Mimi nakuelewa.
Ni venye tu huwa najali maisha yako tafadhali. Na siwezi feel. Mkirudiana tu na akuweke vizuri tu na angalia maisha ya mtoto wake.
Wĩra wa gũbokera changarawe nyambe ndĩhie kũrĩhia ya booster.
Mi sina shida in fact. Sawa sawa. Lakini mahali ulikosea huku niambie hiyo.
Kũ wĩra ũcio wĩra ũrute
Na hiyo uadmit ulikosea.
Nimesa kubali sikukuambia, lakini nikakupigia nikakwambia ukuja, ndio nilikuwa nikuambie.
ukianza kazi si ni lazima ulipishe?
Na nikuambie mengi hata zaidi.
Ndũngĩruta wĩra ũguo
Sawa, utaniambia tu basi. Sawa sawa.
no nginya mũkarĩhania.
So si tuachie hapo kwanza. At least ndio nirudi niende niangalie mambo zingine kwa sasa nimefunga job by the way. So si ambie viewers kitu basi.
Ambia habari zenu.
Gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũguo.
Mangi Mangi.
Wĩra ukianza kazi no nginya mũkarĩhania.
Leo nimekasirika juu ya brother yangu. Naingiliaga maisha yangu lakini utanielewa, sijaongelesea Suzie vibaya.
Changarawe ũreciria kũruta wĩra yaku kuma harĩa nginya gũkũ ũchambue abu ndera nginya mami ambai mũrĩhanie na Peter rĩrĩa ũrarĩha wĩra ũcio ũcio wa changarawe
Lakini nimemwambia pole hata mbele yenu mmeona. Muendelee kusubscribe na kulike na kushare na kuview kwa nini ya Queen Suzie na nini yangu ya Mangi Mangi.
anjĩra anjia kwaria hau na thimũ atuĩka atĩ
Na Wara.
Sawa, until next time, venye tu Maggie amewaambia, ingieni hapo kwa Queen Suzy, subscribe, share, view, follow, share, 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 share.
nĩndegire wĩra. Wĩra ũngĩingĩrĩra atĩa na hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwĩra nengera hũma wĩra ũcio nĩ ngũrĩhia ngũrĩhagia Peter wathiĩ
Na tumeongea, mtakuwa mna watch video inaisha na tutaendelea kubarikiwa zote. So babies, najua mko pale mnani watch.
wĩra ũcio wa changarawe rĩ
I love you, I love you, I love you so much.
ndĩhie tondũ ũrĩa
Until next time, taendelea kuwajulisha venye kunaendelea.
ndĩwonire ũreciria rĩu ũreciria nginya wĩna macuba nginya na kĩrĩa ũreciria.
For now, goodbye. Bye.